Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwa channel yangu ya YouTube. Leo hii tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unasema ishi leo, sehemu ya kwanza. Tutakuwa na sehemu kama tatu, lakini leo tutajifunza ishi leo sehemu ya kwanza. Sehemu ya kwanza, na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundishe katika jina la Yesu, na mafundisho yakafanyike msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ishi leo. Kuna watu ambao wanaishi jana. Kuna watu ambao wanaishi jana. Maana yangu ni hii. Kuna watu ambao wanashindwa kupiga hatua kwa sababu ya mambo ambayo hayakuenda vizuri siku za nyuma. Kuna watu ambao wanashindwa kupiga hatua kwa sababu ya mambo ambayo hayakwenda vizuri siku za nyuma. Kumbuka tunajifunza ujumbe unaosema kwamba ishi leo, ishi leo, ishi leo. Na naposema kwamba ishi leo, maana yangu ni hii kwamba kuna watu ambao wanashindwa kupiga hatua kwa sababu ya mambo ambayo hayakwenda vizuri siku za nyuma. Kwa sababu ya mambo ambayo hayakwenda vizuri siku za nyuma. Siku za nyuma. Kuna watu ambao wanaendelea kujutia makosa waliyofanya siku za nyuma. Kuna watu ambao waliumizwa siku za nyuma, mpaka leo bado wana uchungu ndani ya mioyo yao, na wanashangaa kwa nini mambo hayaendi kwenye maisha yao. Wanashangaa kwa nini mambo hayaendi kwenye maisha yao. Kuna watu wengi sana ambao wanaishi jana. Kuna watu wengi sana ambao hawaishi leo, wanaishi jana. Wanatafakari mambo mengi ya nyuma ambayo hayakwenda vizuri. Wanatafakari mambo mengi ya zamani ambayo hayakwenda vile walivyokuwa wanatarajia. Wanatafakari juu ya mahusiano ambayo hayakwenda vile walivyokuwa wanatarajia. Juu ya walivyokuwa wanatarajia. Sasa huwezi kuishi maisha ya ushindi kama unaishi jana. Huwezi kufanikiwa kwenye maisha yako kama unaishi jana. Kama unaishi jana. Kama unaishi jana. Watu wako wengi, wanaume kwa wanawake, hawaishi leo, wanaishi jana. Wana uchungu ndani ya mioyo yao kwa sababu ya mambo yaliyotokea siku za nyuma, kwa sababu ya mambo yaliyotokea jana. Watu wengi hawaishi leo, hawaishi leo. Na huwezi kupiga hatua kama unaishi jana. Huwezi kusonga mbele kama unaishi jana. Huwezi kupiga hatua kama unaishi jana. Kama unaishi jana. Kama unaishi jana. Watu wengi hawaishi leo, wanaishi jana. Mambo ambayo hayakwenda vizuri siku za nyuma, mambo ambayo hayakwenda vizuri jana, bado yanawasumbua akili zao, bado yanawakosesha usingizi, bado yanawakosesha usingizi. Wana uchungu ndani ya mioyo yao, ni waliumizwa jana, waliumizwa siku za nyuma, iwe kwenye mahusiano au kwenye eneo lolote ile. Mpaka leo uchungu umejaa ndani ya mioyo yao, umejaa ndani ya mioyo yao, na kila kitu hakiendi. Hata afya zao pia haziko vizuri kwa sababu ya uchungu ambao umejaa ndani ya mioyo yao. Tunaposoma kwenye Wafilipi 3:12, Wafilipi 3:12 anasema, ndugu, imeandikwa kama ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Hapa tunamwona mtumishi wa Mungu Paulo anasema sio kwamba mimi najidhania kwamba nimekwisha kufika. Hapana, mimi sijafika bado. Hapa nilipo sio pale ambapo Mungu alikuwa amekusudia nifike. Hapa nilipo sio pale ambapo Mungu alikuwa amekusudia nifike. Kwa anasema nisijidhani kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Kumbuka Paulo alikuwa ni muuaji. Kumbuka Paulo alilitesa kanisa. Alilitesa kanisa. Ilikuwa ni rahisi sana shetani kuendelea kukumbusha mambo aliyoyafanya juu ya kanisa. Lakini bado Paulo baada ya kumjua Kristo, baada ya kuitwa na Kristo, anasema sijidhani kwamba mimi nimekwisha fika. Hapa nilipo sio pale ambapo Mungu alikuwa amekusudia nifike. Lakini natenda jambo moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma. Ninatenda jambo moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma. Nikiyasahau yaliyo nyuma. Haijalishi jana ilikuweje kuweje.
Haijalishi maisha yangu ya nyuma yalikuwaje kwaje. Ni kweli nilikuwa muuaji, lakini mimi sio muuaji tena. Nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Hakuna namna ambapo unaweza kusonga mbele. Unaweza kusonga mbele endapo unaishi jana. Hakuna namna ambapo unaweza kupiga hatua katika eneo lolote la maisha yako endapo unaishi jana, kwamba hujasahau mambo ya nyuma. Mambo ya nyuma bado yanakusumbua, mambo ya nyuma bado yanakutesa, mambo ya nyuma bado yanakuumiza. Mungu hawezi kufanya jambo jipya kwenye maisha yako kama unaishi jana. Mungu hawezi kufanya jambo jipya kwenye maisha yako kama wewe unaishi jana. Kama wewe unaishi jana. Ili Mungu aweze kutenda jambo jipya, lazima usitafakari mambo ya nyuma ambayo hayakwenda vizuri. Usitafakari mambo ya nyuma ambayo hayakwenda vile ulivyokuwa unatarajia. Ondoa uchungu ndani ya moyo wako. Amani itawale ndani ya moyo wako. Furaha itawale ndani ya moyo wako. Haijalishi jana ilikuweje, haijalishi nini kilichotokea jana kwenye biashara yako au kwenye mahusiano yako au kwenye eneo lolote ile kwenye familia yako. Ishi leo. Ishi leo. Paulo anasema sijidhanii kwamba nimekwisha kufika. Sijidhania kwamba nimekwisha kufika, ila natenda neno moja tu. Natenda. Kumbuka kwamba anaposema natenda neno moja tu, maana hilo jambo ni la muhimu. Anasema natenda neno moja tu, wala sifanyi mambo mengi. Siatendi mambo mengi. Ninalofanya, ninalotenda neno moja tu. Neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Nikiyachuchumilia mbele. Kwamba haijalishi siku za nyuma nilikuwa na maisha ya namna gani. Haijalishi siku za nyuma nilikuwa mtu wa namna gani. Mtu wa namna gani. Paulo anasema hayo ya nyuma yote ninasahau, nachuchumilia yaliyo mbele. Nachuchumilia yaliyo mbele. Natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Kumbuka huwezi kuibadilisha jana yako. Kumbuka mambo ambayo hayakwenda vizuri siku za nyuma yalikwisha kuwa, huwezi kubadilisha. Kumbuka huwezi kuibadilisha jana yako. Huwezi kuibadilisha jana yako. Kama kuna mambo ambayo hayakwenda vizuri jana, kama kuna mambo ambayo hayakwenda vizuri siku za nyuma, hakuna kitu ambacho unaweza ukafanya kikabadilisha hiyo historia ya zamani. Hakuna kitu ambacho kinaweza ukakifanya ili kubadilisha hiyo historia ya zamani. Yaliyokwisha kutokea yamekwisha kutokea. Kinachotakiwa ishi leo. Kinachotakiwa ishi leo. Hivyo huna sababu ya msingi ya kuendelea kutafakari jambo ambalo huna uwezo wa kubadilisha. Kwa sababu kama uliumizwa, ulikwishaumizwa. Cha msingi tafuta amani ndani ya moyo wako. Tafuta amani ndani ya moyo wako, alafu songa mbele. Msamehe huyo aliyokuumiza, alafu songa mbele. Alafu songa mbele. Narudia tena, kumbuka huwezi kuibadilisha jana yako. Mambo ambayo yalikwisha kutokea, yalikwisha kutokea. Hivyo huna sababu ya msingi ya kuendelea kutafakari mambo ambalo au jambo ambalo halikwenda vizuri, jambo ambalo huna uwezo wa kulibadilisha. Ishi leo. Ishi leo. Ishi leo. Ishi leo. Kama uliumizwa kwenye mahusiano, njia pekee ya kupata mtu ambaye hata kuumiza tena ni kumsamehe yule aliyekuumiza, au ni kutokukaa na uchungu ndani ya moyo wako. Kuna watu wengi wakati mwingine wanashangaa, aliumizwa na mtu wa kwanza, mtu wa pili anakuja anamuumiza zaidi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu alipokuwa anaingia kwenye mahusiano ya pili, bado alikuwa na uchungu ndani ya moyo wake. Bado alikuwa na uchungu ndani ya moyo wako juu ya yule wa kwanza aliyomuumiza. Nakumbuka kwamba kila wakati unapokuwa na uchungu ndani ya moyo wako, ni kama ile hali ulionayo inatoa signal ambazo zinawavuta wale wale watu ambao watakuumiza. Wale wale watu ambao watakuumiza. Kama uliumizwa kwenye mahusiano yako, unatakiwa usiingie kwenye mahusiano mengine kabla ya kuwa na amani, kabla ya kumsamehe yule aliyekuumiza na kuendelea na maisha kama vile hakuna ulichotendewa. Kwa sababu kama ukiwa bado na maumivu na ukaingia kwenye mahusiano mengine, uwezekano wa kumpata atakayekuumiza zaidi ni mkubwa zaidi. Ni mkubwa zaidi. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia jinsi ambavyo ndoa yake ya kwanza aliachana na mke wake. Lakini huyu mke aliyomuoa mara mke wa pili aliyomuoa Alikuwa ni mbaya zaidi kuliko yule mke wa kwanza. Sasa kwa nini hili lilitokea? Ni kwa sababu alipokuwa anaingia kwenye mahusiano mengine, bado alikuwa na uchungu ndani ya moyo wake. Sasa ule uchungu ambao alikuwa nao bado ndani ya moyo wake, ule ulikuwa unatoa signal ambazo zinawavuta watu ambao watu watakaomuumia, watu wa aina ile ile. Na mpaka tulipokuwa anaongea na mimi, ameamua tu kuwa peke yake, anaishi kama bachelor, na ni mtu mzima, ni mtu mzima. Ishi leo, ishi leo. Kama uliumizwa kwenye mahusiano, njia pekee ya kupata mtu ambaye hata kuumiza ni kumsamehe aliyekuumiza, ni kuwa na amani na mtu aliyekuumiza, au ni kutokukaa na uchungu ndani ya moyo wako juu ya yoyote yule aliyekuumiza, juu ya yoyote yule aliyekuumiza. Jana yako ambayo haikwenda vizuri ni sumu ya maisha yako ya sasa. Jana yako ambayo haikwenda vizuri ni sumu ya maisha yako ya sasa, endapo utaendelea kuitafakari, endapo utaendelea kuifikiria, endapo utaendelea kuitafakari. Ishi leo. Nasema kwamba ishi leo. Nasema kwamba ishi leo. Usitafakari mambo ya zamani ambayo hayakwenda vizuri. Usitafakari mahusiano ya zamani ambayo hayakwenda vizuri. Usitafakari biashara ambayo haikwenda vizuri. Mungu ana uwezo wa kwanza kufungua kurasa mpya maisha yako. Mungu ana uwezo wa kufungua historia mpya ya maisha yako. Mungu anaweza kuanza na wewe kwa upya. Anaweza kuanza na wewe kwa upya. Njia pekee ya kumruhusu Mungu atende jambo jipya kwenye eneo lolote la maisha yako ni kusahau yaliyo nyuma na kuchuchumilia yaliyo mbele. Yaliyotokea yamekwisha kutokea, huwezi kuyabadilisha. Huwezi kuyabadilisha. Kama ulikosea, kumbuka hakuna mtu hata mmoja ambaye hajawahi kukosea. Swali la msingi la kujiuliza, ulijifunza nini kutokana na hilo kosa? Ulijifunza nini kutokana na hilo kosa? Ishi leo na wala usiishi jana. Ishi leo na wala usiishi jana. Ishi leo na wala usiishi jana. Jana yako ambayo haikwenda vizuri, huna uwezo wa kuibadilisha. Mambo ambayo hayakwenda vizuri siku za nyuma, huna uwezo wa kuyabadilisha. Huna uwezo wa kubadilisha. Hauna sababu ya kuendelea kutafakari mambo ambayo huna uwezo wa kuyabadilisha. Hauna sababu ya kuendelea kutafakari jambo ambalo huna uwezo wa kulibadilisha. Wa kulibadilisha. Watu wengi wanaishi jana. Watu wengi wanaishi jana. Watu wengi wamejaa na uchungu ndani ya mioyo yao kwa sababu ya mambo ambayo hayakwenda vizuri siku za nyuma, kwa sababu ya mahusiano ambayo hayakwenda vizuri siku za nyuma, na wanashangaa kwa nini mambo mengine hayaendi. Mungu hawezi kutenda jambo jipya kwenye maisha yako endapo unaishi jana. Mungu hawezi kutenda jambo jipya ndani ya maisha yako endapo umejaa na uchungu ndani yako, ambapo umejaa na uchungu ndani yako. Kama unaendelea kutafakari mambo ya zamani, Mungu hawezi kutenda jambo jipya kwenye maisha yako. Ishi leo na wala usiishi jana, wala usiishi jana. Isaya 43, 43, 18 mpaka 19. Isaya 43, 18 mpaka 49. Sasa msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msitafakari mambo ya zamani, mambo ya zamani. Tazama natenda neno jipya, sasa litachipuka. Tazama nitatenda jambo jipya, sasa litachipuka. Kwa Isaya anasema kwamba msiyakumbuke mambo ya zamani. Isaya 43, 18 mpaka 19. Msiyakumbuke mambo ya zamani, msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msitafakari mambo ya zamani. Usiyakumbuke mambo ya kwanza ambayo hayakwenda vizuri. Usiyatafakari mambo ya zamani ambayo hayakwenda vizuri, ambayo hayakwenda vizuri. Usiyakumbuke mahusiano ya zamani ambayo hayakwenda vizuri. Usiyakumbuke. Anasema tazama nitatenda neno jipya. Tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Ili Mungu aweze kutenda jambo jipya, usiyakumbuke mambo ya kwanza. Usitafakari mambo ya kwanza. Usiyakumbuke mambo ya kwanza ambayo hayakwenda vizuri. Usiyatafakari mambo ya zamani ambayo hayakwenda vizuri. Ishi leo. Ishi leo na wala usiishi jana. Ishi leo. Ishi leo. Mruhusu Mungu afungue ukurasa mpya wa maisha yako. Mruhusu Mungu afungue historia mpya wa maisha yako. Mruhusu Mungu afungue ukurasa mpya wa maisha yako. Mungu hawezi kutenda neno jipya kwenye maisha yako kama unaishi jana. Mungu hawezi kutenda neno jipya Kama bado unatafakari mambo ya zamani ambayo hayakwenda vizuri, ambayo hayakwenda vizuri, kwa nini ufe kabla ya wakati wako? Kwa nini ufe kabla ya wakati wako? Kwa nini ufe kabla ya wakati wako? Kwa kuendelea kutafakari mambo ambayo huna uwezo wa kuyabadilisha, kwa kuendelea kuyawaza mambo ambayo huna uwezo wa kuyabadilisha, kwa kuendelea kukosa usingizi kwa kuwaza mambo ambayo huna uwezo wa kubadilisha. Jana yako huwezi kuibadilisha, huwezi kuibadilisha, huwezi kuibadilisha, huwezi kuibadilisha, lakini kesho yako unaweza kuibadilisha. Ishi leo na wala usiishi jana. Nasema kwamba ishi leo na wala usiishi jana. Kama kuna kosa au kuna dhambi uliifanya, ukaomba toba mbele za Mungu, Mungu alikwisha kusamehe. Mungu alikwisha kusamehe na kusahau, wala hakumbuki tena. Kwa sababu maandiko yanasema kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 1:9 kwamba tukiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki na wa haki hata tuondolee dhambi zetu na kutuosha na udhalimu wetu wote. Tunapoomba toba mbele za Mungu, Mungu anatusamehe, anatusamehe na anasahau, anatusamehe na anasahau, na anafuta historia yote ya nyuma na anaandika historia mpya. Ishi leo na wala usiishi jana. Mungu anakutaka wewe uishi leo na wala usiishi jana. Mungu anakutaka uishi leo na wala usiishi jana. Paulo anasema kwamba sijidhania kwamba mimi nimekwisha kufika. Sijidhania kwamba mimi nimekwisha kufika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikachuchumilia yaliyo mbele. Fanya kama Mtume Paulo alivyofanya. Sahau yaliyo nyuma, chuchumilia yaliyo mbele. Sahau yaliyo nyuma, chuchumilia yaliyo mbele. Sahau yaliyo nyuma, chuchumilia yaliyo nyuma, chuchumilia yaliyo mbele. Ishi leo na wala usiishi jana. Ishi leo na wala usiishi jana. Mruhusu Mungu atende jambo jipya kwenye maisha yako. Mruhusu Mungu atende jambo jipya kwenye mahusiano yako. Mruhusu Mungu atende jambo jipya kwenye biashara yako. Mruhusu Mungu atende jambo jipya kwenye kilimo chako. Mruhusu Mungu atende jambo jipya kwenye ufugaji wako. Mruhusu Mungu atende jambo jipya kwenye elimu yako. Mruhusu Mungu atende jambo jipya. Mruhusu Mungu atende jambo jipya. Hakuna chochote kinachoweza kuendelea endapo wewe unaishi jana. Mungu anatutaka tuishi leo. Mungu anatutaka tuishi leo. Mungu anatutaka tuishi leo na wala tusiishi jana. Na ndio maana akasema kwamba msiyakumbuke mambo ya kwanza. Msiyakumbuke mambo ya kwanza. Msiyakumbuke mambo ya kwanza. Mambo ya kwanza ambayo hayakwenda vizuri. Mambo ya kwanza ambayo hayakwenda jinsi ulivyotarajia, usiyakumbuke. Usiyakumbuke. Na akarudia akasema usitafakari mambo ya zamani. Usitafakari mambo ya zamani. Usitafakari mambo ya zamani. Ishi leo. Ishi leo. Jana huwezi kuibadilisha. Jana huwezi kuibadilisha. Ishi leo, usiishi jana. Ishi leo, usiishi jana. Ishi leo, usiishi jana. Uishi leo, usiishi jana. Mungu anachotaka tusikumbuke mambo ya kale. Tusikumbuke mambo ya zamani ambayo hayakwenda vizuri, ambayo hayakwenda vile tulivyotarajia. Mungu anachotaka tusitafakari mambo ya zamani ambayo hayakwenda jinsi tulivyokuwa tunatarajia. Anasema tazama nitatenda jambo jipya. Tazama nitatenda neno jipya. Tazama nitatenda jambo jipya. Ili Mungu aweze kutenda jambo jipya kwenye maisha yako, lazima uishi leo. Lazima uishi leo. Usiishi jana. Usiishi jana. Ili jambo jipya liweze kuchipuka kwenye maisha yako, ili Mungu aweze kufungua ukurasa mpya maisha yako, ili Mungu aweze kufungua historia mpya ya maisha yako, ishi leo na wala usiishi jana. Wala usiishi jana. Wala usiishi jana. Watu wengi wanaishi jana. Watu wengi wanatafakari juu ya mambo ambayo hayakwenda vizuri siku za nyuma. Lakini Mungu anakutaka uishi leo. Mungu anakutaka uishi leo. Haijalishi jana yako ilikoje kweje. Haijalishi maisha yako ya nyuma yalikoje kweje. Unapotengeneza na Mungu, songa mbele kama vile hakuna kitu ambacho kiliwahi tokea. Songa mbele kama vile hakuna kitu ambacho kiliwahi kutokea.
Yamkini kabla ya kuokoka ulifanya uovu mwingi, lakini maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, na tazama kila kitu kimekuwa kipya. Kila kitu kimekuwa kipya. Kwamba mtu akiwa ndani ya Kristo ya kale yamepita, tazama kila kitu kimekuwa kipya. Ishi leo, usiishi jana. Ishi leo, usiishi jana. Nasema kwamba ishi leo, usiishi jana. Ishi leo, usiishi jana. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Roho Mtakatifu achilie amani ndani ya moyo wako. Roho Mtakatifu aondoe kumbukumbu mbaya ndani ya moyo wako. Amani ya Kristo na itawale ndani ya moyo wako. Furaha ya Kristo na itawale ndani ya moyo wako. Roho Mtakatifu na akuwezeshe kusahau historia mbaya ya nyuma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, jina linalopita majina yote. Mungu na atende jambo jipya kwenye maisha yako. Jambo jipya na lichipuke kwenye maisha yako. Jambo jipya na lichipuke kwenye maisha yako. Mungu na afungue historia mpya ya maisha yako. Mungu na afungue kurasa mpya ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Pokea neema ya kuyasahau yaliyo nyuma na kuchuchumilia yaliyo mbele. Pokea neema ya kuyasahau yaliyo nyuma na kuchuchumilia yaliyo mbele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kila uchungu ndani yako na uondoke katika jina la Yesu. Kila uchungu ndani yako na uondoke katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Roho Mtakatifu aondoe uchungu ndani ya moyo wako. Roho Mtakatifu aondoe historia mbaya ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, jina linalopita majina yote. Amen. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Naamini ya kwamba umebarikiwa na mafundisho haya. Mungu akubariki. Mungu akubariki na afungue kurasa mpya ya maisha yako, afungue historia mpya ya maisha yako. Ishi leo, usiishi jana. Ishi leo na wala usiishi jana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.